Nataka tukaweze kuliona neno la Bwana katika Genesis chapter 1. Genesis Mwanzo 1, maana nataka kuongea kuhusu dominion. Praise be to God. Nataka kuongea kuhusu dominion maana tumeshapewa utawala. Na wakati mtu wa Mungu amepatiwa utawala, ni vizuri kujielewa sana. Praise be to God. Neno la Bwana linasema katika Genesis chapter 1 verse 26 mpaka hapo verse 29, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Verse 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatuonyesha katika Genesis chapter 1 verse 26 ya kwamba Bwana alitupatia dominion, aliweza kutupatia utawala. Na huu utawala ndio ninataka tukaweze kuona siku ya leo, maana wakati mwingi watu wa Mungu wakati hawajajua ya kwamba walipatiwa utawala, wakati mwingi huwa tunajipata tukiishi maisha kama ya watu waliofungwa. Praise be to God. Na tunapata watu wengi wa Bwana, hata kama unapenda Mungu, kuna mahali Mungu anatakaga uweze kufika. Uelewe ya kwamba mimi kuna uhuru nilikabidhiwa. Tunaona verse 26 ni baada ya verse nyingi ambazo ziko hapo mbele. Na hizo verse za mbele ilikuwa ni kazi ya Mungu kuumba, akaumba, akatengeneza dunia, akagawanyisha kila kitu, akaweka kila kitu, akatengeneza wanyama, akasema na iwe na ikawa. Lakini ilipofika mstari wa 26 akasema let us make man in our image. Praise be to God. Alisema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo alitaka ayaweke ndani ya watu wake. Kuna utawala alitaka kuwakabidhi. Geukia jirani yako mwambie kuna utawala ulikabidhiwa. Na ndio unaonaga wakati mwingine Mungu anakasirika, wakati anaona sisi hatujafika viwango vya kujielewa. Wakati Mungu alikupatia utawala, kuna mambo alitazamia uweze kuyaelewa. Uweze kuelewa ya kwamba umepatiwa power and authority over everything. Praise be to God. Kuna uwezo Mungu alikupatia. Na ndio tunakuta wakati kama huu, kwa sababu ya utawala ambao Mungu alitupatia, huwa anatazamia mwanadamu aweze kuwa mtu ambaye ako na macho ya ndani sana. Na hii utawala ambayo tumepatiwa, Bwana alitutazamia tuweze kujielewa sana. Praise be to God. Wakati unalilia Bwana, wakati mwingine tunakutana tukililia Bwana, yeye ananyamaza, hatuongeleshi, kwa sababu alitupatia utawala. Mwathani agocwo. Katika Genesis 20, chapter 1 and verses 26, Mungu alikuumba na pamoja na kukuumba akakupatia kutawala kila kitu, hata hewa tumepatiwa uwezo wa kuitawala. Unaweza tangazia hewa uiambie, hewa yoyote nitapumua wakati ninaenda haitaniletea magonjwa. Mwathani agocwo. Wapendwa, kama kanisa la Bwana, lazima tufike mahali pa kuelewa ya kwamba kuna mambo tulikabidhiwa. Sijui kama unajuaga kuna mambo ulikabidhiwa. Mwathani agocwo. Ukielewa kuna mambo ulikabidhiwa, kuna language hautazinena. Wewe umepatiwa utawala hata kuangaliaga ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sisi tulio wana wa ufalme, na ndiposa Yesu mahali pengine akasema ambao ni si wana wa ufalme ni werevu kutuliko sisi. Praise be to God. Maana wao kuna mambo wanayajua. Sisi tumepatiwa mamlaka, lakini wakati mwingine hatutumiagi hiyo mamlaka. Wakati tumekabidhiwa utawala, Biblia imesema verse 26 ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Number 1, wewe umefanywa kwa mfano wa Mungu. Na amekufanya kwa mfano wake kusema nini?
Kusema kile Mungu anaweza fanya, unaweza kufanya. Praise be to God. Yesu alipokuwa anaondoka hapa duniani, alipokuwa anaondoka, akasema nyinyi mkiniamini na mliamini neno langu, mtafanya zaidi ya yale nimefanya. Praise be to God. So Mungu kuna mambo alikuwa anatutazamia, anatutegemea tuelewe. Na wakati mimi nilielewa hili neno, nilimwambia Mungu, sitawahi ogopa, Mwathani agocwo. Sitawahi ogopa kufanya jambo lolote, maana ninajua uwezo huu umetupatia. Wakati tumekosa kuchukua uwezo huu, unachukuliwa na watu wasiomjua Mungu, wanakutawala wewe, na wewe ndio umepatiwa mamlaka yote. Mwathani agocwo. Lazima tufike mahali pa kusema no. Enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka lini wana wa ufalme watalia? Ni mpaka lini wana wa mfalme watateseka? Wakati umekabidhiwa mamlaka, wakati umekabidhiwa nguvu, Biblia inasema, akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Number 1, ukapatiwa uweza wa kutawala samaki wa baharini. Ukapatiwa uweza wa kutawala ndege wa angani. Mwathani agocwo. Ukapatiwa uwezo wa kutawala wanyama na nchi yote pia. Ati hata dunia tumepatiwa uwezo wa kutawala, kwa sababu alituumba kwa mfano wake na akatuonyesha kwa mfano huu. Maana hapo mbele alikuwa anasema na iwe miti, na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na iwe hii, mwangaza huu gawanyikane, kuwe na usiku na kuwe mchana, ikafanyika. Ilipofanyika, akasema sasa muumba mwanadamu aendeleshe kile Mungu alikuwa anataka kufanya. Sijui kama wewe unajijua umepatiwa utawala. Sijui unaishigi maisha gani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako inategemea vile wewe umeset mawazo yako na kujua umepatiwa utawala. Kama wewe unaweza kuseti mawazo kusema ya kwamba mimi ni mfungwa, utaishi ukiwa mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Bwana akaniambia, enda unene na watu wangu, uwaambie ya kwamba nimewapatia dominion. Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia uwezo wa kutawala. Jambo kama moja ama mbili nataka niwaonyeshe ni ya kwamba wakati kile kinazuiliaga watu wa Mungu waweze kutembea katika huu uhuru ama kutembea katika utawala ule Bwana amewapatia ni kwa sababu kuna mambo ambayo watu wa Mungu huwa wanayafanya. Number 1, tunakosa kuambia Bwana atusaidie kuelewa kusudi lake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekosa kumwambia Bwana atusaidie kuelewa, hapo ndipo unaona watu wengi wa Mungu wanakosa sasa kupokea uhuru ule. Maana huu uhuru nao ama utawala huu ndio tuweze kutawala nao, lazima na wewe uwe mtu ambaye ameshikamana na mawazo ya Bwana kikamilifu. Praise be to God. Mtu ambaye naelewa kusudi la Bwana katika maisha yake. Mtu ambaye sio wa kuendaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatangaza msimamo kama vile nilinena hapa siku ingine. Mtu ambaye anaaminiwa utawala huu, lazima ujiangalie katika hizo njia. Number 1, uwe mtu wa kutangaza msimamo. Mwathani agocwo. Mungu akiwa amekutuma kwa madhabahu kama haya, alafu akwambie nimekutuma hapo, ni vizuri kuondoka kama hujasikia sauti ya Bwana ikikwambia wakati wako hapa umeisha. Sasa ile kitu inazuiliaga watu wa Mungu watembee na huu utawala. Utakuta mtu alitumwa, napeana tu mfano, utakuta mtu alitumwa, lakini wakati mwingine unasikia akisema mimi hata najua sio hii madhabahu itafanya nitokee. Ndio, hata kama sio hiyo, ni vizuri kujua kwa wakati Mungu amekuweka kuna kitu anataka upokee. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutangaza msimamo kwa hiyo kazi Mungu alikupatia. Hata kama sio hiyo itafanya utokee. Ni vizuri kujua kwa hiyo kazi amekupatia wakati huo kuna mahali itahesabiwa katika rekodi yako ya uaminifu. Mwathani agocwo. Na hizi ndizo Mungu njia anatafutaga, anafuatilia watu wake. Wakati anataka atukabidhi utawala huu, anaangalia, anafuatilia maisha yako, anafuatilia msimamo wako, anafuatilia maamuzi yako. Lazima uwe mtu wa kufanya maamuzi yaliyo sawa sana. Ukiangalia katika Genesis hiyo 2:31, Genesis 31, tunaona mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo ameenda kwa anko yake Laban. Na wakati alienda kwa anko yake Laban, mstari wa 3, Genesis chapter 31 verse 3. Tunaona wakati Yakobo ameenda kwa Laban, Alifika kule na hakukuwa mahali kuzuri sana. Nataka niwaonyeshe kile kinafanyaga wakati mwingine tukose kutembea na hii mamlaka. Maana hii mamlaka ya kiungu inahitajika mtu ambaye anasikia sauti ya Bwana na yeye sio wa kutikiswa na hali ama kitu. Mwathani agocwo. Ni mtu ambaye anaweza sema, kwa sababu Bwana ndiwe umenipatia hii kazi, hii kazi sitaiacha hata kukiwa na dhoruba, mpaka wakati utaninenea. Hebu angalia mtu ambaye anaitwa Yakobo. Ameenda kwa anko yake Laban, tunajua hiyo story sana, ndio sitaki kurudi huko. Ameingia mahala pale, lakini tunaona Biblia ikituambia ameenda amempenda msichana ambaye anaitwa Recho. Wakati amependa msichana ambaye anaitwa Recho, ameambiwa afanye kazi kwa miaka 7 aweze kupokea Recho. Na yeye Yakobo amefanya kazi kwa uaminifu. Alipomaliza miaka 7 na amefanyia msichana kazi, usiku huo akabadilishiwa. Mwathani agocwo. Nataka kuongelesha watu walio na maono ya kuenda mbali, watu ambao Mungu anataka kukabidhi utawala. Wakati amemaliza miaka 7, badala ya apatiwe Recho akaletewa Lea. Na mwenye kumletea anamwambia vizuri vizuri sana. Anamwambia kulingana na kabila ya kwetu hatuuzagi yule msichana mdogo kabla ya yule mkubwa. Kwa hivyo ndio sababu, kwa hivyo katika kikabila ya kwao hakuwa anakosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile Yakobo amefanya miaka 7, kwake angekuwa na right ya kukasirika, angekuwa na right ya kurusha mikono. Ni wangapi tulirusha mikono wakati uliona mambo yale umeaminiwa kuyafanya, umeyafanya, na badala ya matokeo yawe mazuri yamekuwa mabaya, tukarusha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paulo mtumishi wa Bwana anasema tunapotupa ngumi zetu tusitupe kama watu wanapiga hewa, lazima tuwe na lengo. Yakobo alikuwa anajua ya kwamba lengo langu ni kumpata Recho, na wakati anapigania Recho, hata wakati ameambiwa afanye kazi miaka ingine 7, Yakobo alikubali, kwa sababu jambo lolote ambalo Mungu hupenda ukaweze kulielewa ama kulijua, ndio uweze kupata utawala, lazima uwe sensitive in the spirit, uweze kushikamana na mawazo ya Bwana. Ninatazamaga hii neno ninapolisoma, ninaona Yakobo alikuwa na jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefunguliwa jicho, alikuwa anaona miaka mingi sana mbele, na alikuwa anaona mtoto Yusufu akiwa ndani ya Recho, na kwa sababu ya hiyo alikuwa yeye amefuatilia kuchukua utawala ambao Mungu alinenea babu yake Ibrahimu. Mwathani agocwo. Na ndio sababu, kwa sababu wako na jicho limefunguka, hata kama amepatiwa Lea, anasema ndio nitapokea Lea, lakini sitaacha kufuatilia Recho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaona nini? Yusufu akiwa kwa tumbo la Recho. Wapendwa, wakati Mungu anataka kutupatia utawala, anatakaga tuwe na jicho la ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jicho ambalo linaweza ona kile watu wengine hawaoni. Hilo ndilo jicho linafanyaga watu waanze kusema, he, na ũcio nĩ akĩga, agekwo ũguo wothe na agaikara ũguo akĩendeleaga na wĩra, afadhali uitwe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwe na jicho la ndani. Kama Yakobo hangefuatilia Recho, kama hangekubali kufanya kazi miaka ingine 7, na sio 7 tu, alifanya miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Na alifanya akidanganywa, anapata hizi kondoo zinabadilishwa. Wapendwa, kama tunataka Mungu atufikishe hizo viwango, anasema lazima uache sasa kukaa kama Mkristo wa kawaida. Lazima uondoke level ya kufanyaga mambo kwa njia ya kawaida. Lazima uondoke katika level ya kufanya mahesabu kama mtu wa kawaida. Utoke katika mahesabu ile inasemaga 1 times 1 is 1. Bwana Yesu asifiwe. Uondoke katika hiyo, uingie sasa ile ya, I mean uingie katika hiyo ya 1 times 1 is 1. Bwana Yesu asifiwe. Ama 1 plus 1 is 1. Maana sasa utayafanya kama Mungu. Praise be to God. Uingie kwa mahesabu ambayo inasema mtu mmoja anaweza kibiza watu 1,000, anaweza kuangusha, lakini watu wawili 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mahesabu Mungu anataka tuingie ndani yake, ndio aweze kutukabidhi utawala huu Bwana ametupatia. Anataka tujue ya kwamba tumepatiwa the power and authority juu ya kila chochote. Wewe unaweza kutawala kila kitu. Mwathani agocwo. Ile kitu Mungu anagojea tu ni ukae vizuri na yeye, ni utafute Bwana, ni umwambie Bwana, maisha yangu sio mimi sasa ninaishigi, sio mimi ninayaongozaga, ni wewe unayaongozaga. Ukimwambia Bwana ni wewe unaongoza, kuna mambo ambayo utayafanya na hakuna mtu atakuelewa. Mwathani agocwo.
Yakobo alikaa kwa Laban. Hebu niulize, hapa ni watu wangapi tunaweza kosewa? Na usikie hata wengi tunatokaga kanisa kwa sababu ya kukosewa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni Mungu alikuwa ameleta mtu huyo kwa sauti yake, lakini kwa sababu amekosewa. Unajua kuna wakati mimi naangaliaga watu na wahurumia. Mwathani agocwo. Unaangalia tu watu na wahurumia. Kwa sababu sasa ukisikia kwanza ile neno wananena, unasikia tu kumhurumia. Kama angejua, praise be to God. Kama angejua kusudi la Bwana angesimama. Na hiyo ndio mwito mimi Mungu aliniitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ninawaongelesha mambo haya, ni vizuri tuangalie ni wapi Bwana anatupeleka. Kwa sababu ndio upatiwe utawala ule Mungu amekuaminia. Tumeongozwa hapa vizuri sana na Pastor Miriam. Akasema mtu ambaye anaitwa Elisha alichinja ng'ombe zote. Si ni maamuzi alifanya? Aliyafanya ndio aweze kuenda kupokea utawala. Ni wangapi wetu hapa Bwana anaweza kutuambia nataka uchinje ng'ombe zako zote na uchinje. Nataka utoe vitu zako zote na utoe. Ni wangapi tunaweza kuambiwa na Bwana hivyo tuaminike? Wengine Mungu anatunenea na hapa ndipo tunapotezaga marks. Na Bwana anataka sasa tujielewe, kwa sababu ametukabidhi utawala. Kwanza alitukabidhi katika kitabu cha kwanza sana cha Biblia, Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Na sio Genesis chapter 2, ni Genesis chapter 1. Akatukabidhi mamlaka yote. Ukisoma hili neno ukiwa na revelation, kuna mambo haitakuwa inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ile revelation ya kusema ati tu niko na revelation. Revelation ile inawekwa ndani ati unaweza jiita kama mkutano peke yako, uanze kuuliza Bwana umenipatia utawala wa nini na nini. Unauona ule utawala, unaingia ndani yake in the spirit, unaanza kutawala in the spirit. Na wewe kutoka hapa unashikamana na Bwana, unamwambia Mungu, na mimi sitakukosea. Ukiniambia nifanye, nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia nisifanye, sitafanya. Kuna mtu nilikuwa naongelesha, nikamwambia ya kwamba ni vizuri kujuaga wakati ule Mungu anakunenea. Maana ni vizuri kuwa mzuri sana wakati Mungu anakuambia fanya. Na wewe wakati Mungu amekwambia usifanye, hata kama ni jambo lile unapenda, kubali kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu anaachiliaga mtu utawala na anakupatia, anakuaminia mambo kwa sababu umeaminika. Sasa Yakobo safari yake ikafuatwa na Bwana. Anamwangalia vile anafanya akiwa kwa Yakobo, kwa Laban, anadanganywa, amepewa kondoo zimezaana kwa sababu ako na kibali. Mtu aliye na kibali vitu zake huwa zinazaana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali cha Bwana, hata kama ni kazini uajiriwe, utakuta unapewa viwango baada ya viwango. Na kuna watu watakasirika kwa ajili yako. Mwathani agocwo. Sasa shida inakuwaga hii. Wakati wewe uko na kibali, kibali inaweza kukufungulia milango baada ya milango. Sasa shida ni uwe uko na kibali lakini haujafundishwa. Na kama kuna kitu Mungu anataka watu wake wapokee ni mafundisho. Maana mtu akiwa na kibali akose mafundisho, si atarusha mikono tu. Maana wale watu wanafanya na wao pengine wanakuingilia kwa sababu ya kibali. Lazima uelewe hiyo na uifungilie hapa, kama vile Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, mfungilie 10 commandments katika vifua vyenu, muendage mkisoma kwa huo ubao. Unajua wewe ni mtu mwenye kibali. Mtu yeyote ako na kibali vita zake ni nyingi. Mwathani agocwo. So ukijua uko na kibali, sio kuliaga ama unafuta kazi. Wameniingilia sana, wamesema hata mdosi ananipenda, sasa nitawaondokea ndio wapendwe. Tafadhali, hiyo sio maneno ya mtu ambaye anaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kujua nikiwa na kibali na kukibali na kuingiliwa zinaandamanaga hivi. Praise be to God. Maana hakuna mtu hawezi taka kuwa mkubwa. Hakuna mtu hawezi taka kupata kibali. So wakati uko na kibali, ingia kwa training, ingia kwa shule, fundishwa mtu aliye na kibali anahitajika kukaa namna gani. Ndio wakati unaona unaingiliwa, usikaage pale ukilaani watu ama ukitukana ama unafanya maamuzi mabaya. Ni wakati wako wa kuelewa kibali na vita zinaandamanaga. Ile kitu huwa inafanyika ni hii sasa tunaona. Tusome katika hiyo Genesis chapter 31 verse 3. Maana Yakobo alivumilia, akabadilishiwa kondoo, akibadilishwa yeye hakasiriki, anachukua zile zingine, kibali kinafanya zizaane tena. Laban anashikwa na wivu, akabadilishiwa mara 10. Lakini hizi mara 10 zote hakuondoka kwa Laban. Ni wangapi tunakaaga mahali pale tunaingiliwa mpaka tugojee sauti ya Mungu itunenee? Bwana Yesu asifiwe. Genesis 31 verse 3 inasema ya kwamba Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Ni wangapi huwa wanagojea sauti kama hii iwanenee? Ndio mahali ambapo Bwana alikwambia enda, vita ni nyingi. Alijua utaingia katika hiyo ndoa. Ndoa hiyo iko na vita nyingi, lakini sio wakati wako wa kuchukua hatua za kuondoka kama sauti ya Bwana haijakuja. Mwathani agocwo. Lazima uelewe jambo lolote ambalo, na hii ndio mafundisho Mungu anataka kanisa lake lifundishwe. Watu wote ambao wanaenda mbali, ahadi zile Bwana amekunenea ndio ziweze kutimia katika maisha yako. Lazima uelewe vita zako lazima ziwe nyingi. Mwathani agocwo. Nisaidie kugeukia huyo mwingine, mwambie lazima uandalike. Kuandalika ni lazima. Hizo viwango mnasikia Bwana akituambia, hizo viwango zinatakaga watu wameandalika. Watu wale wanaiba ule wimbo unaitwa unaibwa, unasema ya kwamba hawajui kushindwa ni kama nini. Acio matiũĩ kũhotwo nĩ take. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama wewe unajua sasa shida ile tuko nayo katika kanisa la Kristo, katika mwili wa Kristo ni moja. Watu wengi wanataka kuinuliwa, lakini hawataki kufundishwa. Hawataki kuenda kwa classes kama hizi wafundishwe. Mtu ambaye anainuliwa anatakiwa akae namna gani? Anatakiwa aelewe mambo gani? Wakati Mungu anataka kukuinua, sio mambo yote tutaombea yaondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine hata hatutayaombea, maana hiyo haifai kuondoka. Hiyo inafaa ikae pale na wewe ukae pale na utokee. Mwathani agocwo. Sio kila jambo linakupiga tutaita pepo. Sio kila roho ambayo inakupiga tutakaa hapa tukishikana mikono tukisema ishindwe. Sio zote. Kuna maombi mengine tunaomba ya kusema mambo yashindwe na ni time tunapoteza. Tungeguthiite kilomita nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumefungwa mahali pamoja pa kusimama kusema hii kitu lazima iondoke, iniheshimu. Inakuheshimu wapi kama haikuheshimu Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kama haikuheshimu Yesu na alikuwa ametoka heaven direct, sisi ni akina nani? Kazi yetu ni kukubali kuingia katika mafundisho, tufundishwe, tuambiwe mtu ambaye anaenda mbali lazima moyo wako upanuke. Na ndio sababu Paulo mtumishi wa Bwana alisema kujuliweni mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo ikikujuka, kuna tumambo tulikuwa tunakulilisha, utakuja kuelewa ni kakitu kadogo sana, hata hakakufaa kukulilisha. Ajabu ulikuwa unaishi kusema ni hawa wananiingiliaga, tafadhali wachana nao wafanye hiyo kazi wamepewa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jehova amewapatia kazi ya kukuingilia wengine kwa sababu wewe haujielewi. Kana mutiwasi tunasikia kuna watu anaambiwa wanalalia masikio. Kuna wakati tunalaliaga masikio, na ndio hiyo masikio ya mbuke lazima kuwekwe mtu ako na mishale atudunge. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tukienda shule tungekatalia kwa kitanda, nilikuwa naona mama anakuja na chupa na maji anamwaga. Bwana Yesu asifiwe. Ogokira ukiendaga na utekwenda. Praise be to God. Kwa sababu ya nini? Anataka uamuke, uamuke, uelewe kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. So ni vizuri kujua ya kwamba wakati mwingine Bwana anapotaka tuamuke, atatumia watu hao wanakupigaga. So wakati wewe unasema waondolewe, basi unasema mehere na niĩ ndigwo toro. Bwana Yesu asifiwe. Na sio wakati wa kulala, ni wakati Bwana anasema ya kwamba kuna mambo anataka uweze kupita mitihani, uweze kutokea. Kanisa la Bwana lazima tufike mahali sasa pa kuelewa. Hata ile dunia tunaishi saa hii, ile mambo inazunguka katika dunia sasa hii haitawezwa na mtu aliye na damu na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke, tuingie viwango, tumwambie Bwana, nimeondoka katika mambo yale nilikuwa naona nikifinyiliwa. Hakuna mtu alikuwa amefinyiliwa kupita Yakobo. Hakuna mtu alinyang'anywa vitu akiona na macho kuliko Yakobo. Yakobo amenyang'anywa vitu, Yakobo amedanganywa, amebadilishiwa mara 10 na haondoi mguu wake kwa Laban. Mwathani agocwo. Me, I like this. Na hii ndio Mungu alinifundisha nayo. Aliniambia so long as nimekuambia mahali hapa ni wewe utakuwa, kaa hapa unigoje, hata kama kuna mawimbi inawaka hivi, kwa sababu mimi Mungu ndiye mtuliza wa bahari. Praise be to God. Lakini sasa wengi tunakosaga kupokea haya mamlaka kwa sababu kabla Mungu akuja akunenee vile anataka na wewe umeshafanya maamuzi yako. Unamwambia Bwana unipatage mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ndathiaga tondu bara nĩ yaneneha, we ungorage mbere. Sasa Mungu atakupata mbele wapi? Alikuwa anataka utokee ukiwa mshindi. Ndio utaenda na utageuzwa, lakini hautapokea ile mamlaka Bwana alikuwa anataka.
Yakobo akafanya yote, akastahimili yote, akadanganywa, akakubali haondoki kwa Laban. Kwa sababu ya nini? Tunaona Yakobo akiwa mtu ambaye anapatiwa utawala. Amepokea mali nyingi sana kule. Praise be to God. Amepokea mali mpaka Laban akalalamika. Akasema huyu amekuja kuninyang'anya mpaka wasichana wangu, mpaka vitu zangu. Ni nini inafanya Yakobo afanye hivi? Ni mtu wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ako na hekima kubwa. Anaelewa Mungu, kabla sijamaliza kukusanya, sitaondoka. Sitaondoka hapa. Bado nimekusanya wake, niko na wao, watoto sina, na kule ninaweza patia watoto ni wale niondoke nao wakiwa watu, ni hapa. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu anataka kutukabidhi utawala na tayari ametukabidhi. Lakini utawala huu unategemea ni nani? Sasa kuna watu wanaendaga tu, unakuta mahali Mungu amekuweka, amekukabidhi vitu mbili tu, na alikuwa amekuabiria vitu 100. Vitu na itaeti haujapokea, lakini kwa sababu ya changamoto umeanza kusema mimi hata nimehama, unaacha vitu na itaeti. Sasa utakuwa jangwani ukiiba vitu mbili, lakini vitu zingine zote Mungu alikuahidi hautapokea kwa sababu uliacha. Kuna ile station Mungu anakuwaga amesema mtu huyu atakaa hapa. Mungu alikuwa anajua jambo moja, Yakobo utajiri wake wote hautatoka kwa boma mbili, boma moja tu inaitwa boma ya Laban. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia kule, Mungu amehakikisha ako na kondoo, makundi ya ng'ombe, makundi ya kila kitu ako nayo. Ameondoka pale, na kwanza hata ile kuondoka ni sauti ya Bwana inamwambia ondoka sasa. Watu wa Mungu tumezunguka sana, tumezunguka sana, na hiyo ndio imetunyima mamlaka ya kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu uko hapa, unakuta mwingine amezunguka makanisa kama 20. Tafadhali tulia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutulia. Mtu ambaye ako katika safari hapokeagi. Praise be to God. Ni vizuri kutulia, unamwambia Bwana, nataka kupokea utawala wangu. Yakobo kwa miaka yote 20 alikaa kwa Laban na hakukuwa kuzuri. Hakukuwa kuzuri. Kama kuna kitu Mungu anataka tujue kama kanisa la Bwana ni kutafuta na kusikiliza sauti yake. Akikwambia na kutaka mahali fulani, wewe kaa hapo. Kaa pale, hata kama vita ni kali, wacha uonekane ukiwa mtu ambaye haelewi, lakini shikamana na Bwana mpaka uache umepokea kile Bwana anataka upokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 3 inasema, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Amemwahidi. Naye Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani. Hebu angalia, Mungu amemwaminia ama amemnenea wakati amejua Yakobo amekwisha kumaliza kukusanya chochote kile Mungu alikuwa anataka awe nacho. Na ndio nakutaka watu wengi tunaomba sauti ya Mungu itunenee, haineni, kwa sababu kile alitaka ukusanye uwe na full package. Package yako ikiwa full, haujaweza kukusanya zote. Anaona umebakisha kuota. Na wewe saa hiyo ndio umeng'ang'ana kwa maombi ukimwambia Bwana, nitume sasa kule unatakaga niende. Anapokuangalia anaona kuota nzima haina kitu, ni empty. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka uende ukiwa mtu ambaye amepokea kila chochote ambacho anataka. Ndio wakati utaenda hakuna kitu utarudia nyuma. Wengi tumerudia mambo nyuma, na ndio Mungu anataka tuelewe ati ndio yeye ashuke akunenee. Wengine tunangojea sauti ya Bwana itunenee, hakuna sauti inashuka. Kwa sababu na yeye anaangalia, anaona saa hii ndio umefika, umepita pita kuota, sasa unaendelea endelea ufike half, ndio ujaejae, unaendelea endelea ukuwe na 3 quarter. Mungu anakuangalia hivyo, anagojea ndio aweze kukuweka seal. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wa Mungu hatuendagi na seal ya Bwana na hatukuagi na ile seal. Hiyo kutokuwa na hiyo seal inatunyima nafasi ya kupatiwa mamlaka ya kutawala. Wapendwa, ni wakati Bwana anasema tuweze kupokea mamlaka yetu kama kanisa la Kristo, tuweze kuwa sealed na Bwana, kwa sababu wakati anaona wewe umequalify, ile kitu anakujaga nacho sasa ni seal. Anakuseal, anasema na huyu mtoto wangu amekuwa qualified, naweza kumtoa kwa level hii na nimuweke kwa level ingine. Mwathani ya gosho. Sijui kama tuko tayari kumwambia Bwana tunahitaji hii mamlaka. Wengine Bwana ametunenea, kuna mambo ametuambia tuyafanye tukakosa kuyafanya. Ametuambia tutii, tuheshimu, tunyenyekee, tugoje, tuwe patient. Wengine tumekosa kuwa patient kwa sababu ya hali zinakupiga, zinakuyubisha, zinafanya ufanye maamuzi ambayo si yale Mungu alikuwa anataka. Kwa sababu ya hiyo unaenda bila sauti ya Bwana. Wakati unaenda bila sauti ya Bwana unajikuta uko na vita nyingi. Maana wakati huu hata ukimuita Bwana unakuta ya kwamba Bwana hashuki na wala haneni na maisha yako. So siku ya leo nataka niwaambie ya kwamba Bwana anasema ametupatia mamlaka na utawala wote ametupatia. Ni sisi sasa tujue hii mamlaka, funguo ya hii mamlaka ni nini? Tutaweza kupokea mamlaka haya namna gani? Tutaweza kutawala namna gani? Lazima tu understand, tujiunderstand sisi, tujielewe na tuelewe makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Na tusipende sana. Unajua nao watu wengi wakati Mungu anawaaminia mamlaka ama anataka wawe watawala, wanapendaga sana kuhurumiwa. Tusipende watu kuwa watu wa kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza hurumiwa na watu wa kuondoe katika njia. Tunaona mtu ambaye anaitwa, hebu tusome katika First Samuel. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wa 8. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Samueli wa kwanza, First Samuel, neno la Bwana linasema, hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb. Bwana Yesu asifiwe. Ati lakini Hana humpa sehemu mara mbili, mara mbili, maana alimpenda sana. Nataka tuone Hana. Hana ndani ya tumbo lake lilikuwa limefungwa, na hilo tumbo ndilo lilikuwa lilete nabii wa Bwana, nabii ambaye atakuwa akinenea watu wote katika Israeli nzima. Lakini sasa tumbo hili limefungwa. Angalia hapa, kuna watu wawili, kuna Penina na ako na vijana wake. Elikana anapatia Penina na vijana wake kila mtu nyama moja moja moja, kwa sababu ni wengi. Lakini Hana anampatia mbili. Mwathani agocwo. Hizi nyama mbili alikuwa anampatia kwa sababu ya nini? Alikuwa anampenda sana. Kwa sababu ya hiyo, upendo ule wa Elikana kwa Hana ulikuwa wa kumuondoa katika barabara ya Mungu. Mwathani agocwo. Ati yeye sasa ni kumtuliza. Wapendwa, kuna wakati hatukubaliki kutulizwa. Haufai kukubali kutulizwa ama kupendwa sana mpaka uondolewe katika mapenzi ya Bwana. Mwathani agocwo. Kama kuna kitu Mungu anataka kizalike ndani yako, wacha kuhurumiwa mpaka kizalike. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo Bwana anataka uyalete, ni wakati wako, maana ukihurumiwa kuna maamuzi hautafanya. Hana angefuatana na Elikana, hangeleta Samueli. Na ujue sasa hata wakati anapendwa sana na Elikana, kilio cha moyo wake Elikana hakiondoi. Bwana Yesu asifiwe. Si hata kuna watu wamependwa sana lakini kuna uchungu anakuwaga nao ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza kukuhurumia. Na ndio unaona watu wa Mungu wale wanajielewa. Kama mimi sipendagi kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinihurumia nitakosa kutenda kile Mungu anataka. So kama ni kutenda, wacha nitende yaliyo mapenzi ya Bwana. Mwathani agocwo. Hata ukiona nikipitia kwa moto, wacha nichomeke. Praise be to God. Kwa sababu kama Mungu alisema nitatokea baada ya kupita kwa huo moto, lazima nitakanyaga ndani. Kuna mtu nilikuwa naongelesha namwambia, hata wakati mwingine, wakati Mungu anataka kizalike kile kiko ndani yako, hautakagi hata kuitisha watu wa maombi wa kuombee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huo sio wa kuitisha msaada. Ati unapigia watu kama 100 simu, woi amkeni, amkeni mniombee. Kuna mambo Mungu anatakaga wewe uingie kwa magoti, ujiombee. Wakati unajiombea, yeye akiona inafaa kuinulia mtu, anawaletea tu maono. Si Mungu ndiye hunena na watu wake? Analeta maono, anapatia mtu, anamwambia ombea mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo akitumwa na Jehova atasimama kwa sababu ametumwa. Kwa sababu gani? Ndio wewe uweze kupita mitihani yako. Wazee wale tuko ndani ya ibada, tusimamie Mungu kikamilifu. Kama Safira angesimama ambie mume wake, ndio ninakupenda, lakini nilikusikia kwa madhabahu ya Bwana kama hii ukisema shamba yetu yote tutauza na tulete pesa zote. Amwambie mimi kama kuna kitu unagawa, mimi sitakuwa upande wako. Sitagawana na wewe, na kile utagawa hata dururu usinipatie, kula peke yako. Mimi sitahusika. Mama huyu hangekufa. Mwathani agocwo.
Unajua hii maneno tunapoyaona haiongei juu ya mume na mke, inaongea juu ya kanisa la Kristo. Simama ni kanisa. So inasema vile kanisa tunafaa kutangaza msimamo. Ati kuna mambo tunaweza kataa kwa sababu tunataka kufanya nini? Kufanya jina la Bwana litukuzwe. Watu wengi vifo zao zimeonekana kwa sababu kuna mambo uliogopa sana ukayafanya kwa sababu unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mama huyu ameambiwa na mume wake ya kwamba wagawe pesa, na yeye amesema mume ndiye kichwa, akisema ameshasema. Tafadhali ni wakati wetu, watu wale Mungu amepatia macho ya kiroho, kanisa la Kristo, tuinuke sasa. Huu sio wakati wa kuficha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio wakati wa kujua kuna mambo unayafanya yasiyofaa na unanyamaza unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, afadhali ufukuzwe, afadhali uondolewe, lakini uondolewe ukiongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona Hana, mume wake angemnyima nafasi ya kuwa mama wa nabii, angemnyima nafasi ya kuleta kile Mungu anataka. Lakini Penina akafunguliwa macho na Bwana akaweza kuona. Kwa sababu ya hiyo, nataka kuongea hapa kidogo niseme. Sasa nao watu wengi wakati tumepewa Penina katika maisha yetu, tunaishiki kupigana na Penina wakufe, tunawaombea, na wengine ndio watafanya kile kiko ndani yako kizalike. Wengine ndio hata mito ingine iko ndani yetu haijatokea kikamilifu. Mtu ambaye atatumika na Bwana kukudunga mpaka itokee ni mtu huyo amewekwa karibu na wewe. Yaani anakutoa. Kwanza kama Mungu anataka uende prayer center na huendagi, unafukuzwa usiku wa saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umeambiwa utoke na huku sikutaki. Uende kabisa. Wakati unafikiria nitaenda wapi, unakumbuka mlima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlima wa Bwana, maana unajua ni 24/7 unapiga simu. Tukuje, kuje. Ni saa ngapi? Saa 8 ya usiku. Ukiingia kule kwa sababu ya machozi unasikia mimi hata siwezi lala kwa madhabahu. Nienda nikalilie Bwana kwa vile nimefukuzwa. Kumbe hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka. Alikutafuta umutafute, haumutafuti, na anataka akwambie mambo yale anataka na wewe. So wapendwa, mamlaka tumekabidhiwa. Ni wakati wetu wa kudai mambo yale Mungu ametukabidhi. Ni wakati wetu wa kumwambia Bwana tunataka kupangika vizuri kutoka ndani. Tupangike vizuri, tuelewe ni mambo gani. Mambo ile ya kusema no, tuseme no, na tuseme no kwa ujasiri. Mambo yale ya kusema yes, tuseme yes, na tuseme yes kwa ujasiri. Your yes isibadilike, iwe yes, na your no iwe no. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine inafanyaga watu wa Mungu waweze kupokea hiyo mamlaka. Mimi siongei kitu ambacho Mungu hajaachilia. Ninaongea maana Mungu aliniambia nimepatia watu wangu utawala. Kuna vitu Mungu ameachilia hapa na zitapokelewa na watu walio na macho ya ndani, watu ambao wanaweza kuelewa kile Mungu anafanya, kwa sababu utawala tayari Bwana ametupatia. Shida zingine tunakaaga nazo, Bwana anauliza mnakaa nazo kwa nini? Mwathani agocwo. Because hata kama uko ndani ya hiyo shida, unafaa kukaa ndani yake ukiwa bado unafurahia, kwa sababu unaelewa hii shida ni ya kufanya nitokee. Mwathani agocwo. So akasema ya kwamba neno la Bwana linasema akawa anapatiwa sehemu mbili ya nyama kwa sababu Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Na tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hebu angalia, alikuwa anafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Kwa hivyo na ujue mwaka kwa mwaka ni miaka mingi sana ilikuwa hapo. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Hebu angalia, Hana amewekwa kwa fasting za kutokukula chakula juu ya Penina. Ameingia kwa fasting kwa sababu ya vile ameanza kuchokozwa na Penina. Wanaenda anamuuliza, wewe utakaa ukiwa tasa mpaka lini? By the way, kunajua kuna watu huwa wanaambiwa maneno. Wewe unasema unatukanwa vibaya, lakini unatukananishwa na kile unafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Penina alikuwa anamwambia Hana, utakaa ukiwa tasa mpaka lini? Wewe ni tasa. Kwa sababu ndani yake ilikuwa inasoma Hana sio tasa. Mwathani agocwo. Kuna mambo lazima tuyaelewe. Tukiyaelewa tupokee mamlaka yetu. Wakati Hana alienda na ule uchungu, ndio ulimfanya aweze kufunga na akalia sana, akakataa kukula chakula. Na walipoenda kule juu sasa kwa mlima mahali kwa madhabahu ya Bwana, ndio Hana sasa ameamua mpaka kwenda kando ajiombee yeye mwenyewe. Anapoomba ndio amefanya maamuzi mbele za Bwana. Wapendwa, nimesema kuna maamuzi huwa tunatakiwa kuyafanya wakati Mungu anataka tuweze kupokea utawala wetu. Mambo yale tumepatiwa na Bwana, alitukabidhi, tuko na huo utawala ndani yetu. Ni kujielewa tu, tunatakiwa tu tujielewe, tugeuke tu mahali kidogo, uanze kujua ni mambo gani Mungu anataka. Kama amekwambia kaa mahali fulani, wewe tulia pale, hata kama kuna changamoto, hata Kama kuna shida, hata kama kuna mambo gani, tulia pale. Katika hiyo Mungu atakuaminia mambo. Ingine nataka kukwambia ni ya kwamba wakati una make good decisions zinafanyaga Mungu akutrust. Praise be to God. Ukiwa mtu wa Mungu ambaye Mungu anataka kupatia mamlaka, maana mamlaka haipeagwi watu hivyo hivyo tu. Ndio unaona watu wengi hata wengine wakisema mimi nimeitwa na Bwana, mimi anajiita majina, lakini Mungu hamtrust. Kwa sababu hata akiitwa aende hapa kuwe na shida, hata stahimili kukaa hapo, ataondoka. Sasa Mungu anauliza, mtu kama huyu wa kuhama wakati kuna shida, nitamwaminia kweli? Kile kilifanya Daudi aaminiwe mambo na Mungu ni kwa sababu Mungu alitazama Daudi akaona wakati kondoo wamekutwa na simba, haondokei kondoo, hatoroki, ako pale kumenyana na kondoo. Mungu akamwaminia mambo. Mwathani agocwo. Hizo ndizo njia za mtu kuaminiwa mambo yale Mungu ametupatia utawala. Kwanza aone msimamo wako. Na Mungu akikupima anaweza achilia mambo mengi sana katika maisha yako. Aone msimamo wako, aone vile utasimama, aone msimamo wako katika kunena, vile utanena, ili aweze kusema na mtu fulani tumempitisha kwenye moto, tumeona haogopi. Tumempitisha kwenye maji, hana shida. Tumempitisha katika vita za aina nyingi, tumemuondolea pesa zote, tumemuondolea amani yote, tumemuondolea vitu zote, amefukuzwa kwa nyumba, mambo mengi imetendeka, lakini hajawahi ondoka katika msimamo wake. Mtu huyu wakati umefika sasa awe qualified. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio mambo Mungu anafuatilia kwa watu wake. Ndio unakuta watu wengine tunaulizaga, kwa nini Mungu? Mimi ninaomba 24/7, siondoki kwa maombi. Kwa nini Mungu? Mungu hatupimi na maombi peke yake. Anatupima na tumambo tule tunafanyaga wakati hali ziko, mambo yako. Yani vile wewe huwa una react, vile huwa unafanya mambo yale Mungu anaangalia katika maisha yako ni mambo ya aina hiyo. Kwa hivyo nikasema ya kwamba wakati una make good decisions zinafanyaga Mungu akutrust, akuamini, akuaminie mambo. Kwa sababu ya nini? Ataona huyu mtu ametangaza msimamo. Na ndio unaona watu wengi wale wanahamahamaga, unakuta umehama, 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 umehama. Yaani unakuta hata kama ni kazi, hautulii kwa kazi moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wapendwa umefika. Hata ile kazi unafanya, wacha Mungu akunenee. Wacha Mungu akwambie hii kazi utaiacha. Ombea hiyo kazi. Ndio mpelekane na Mungu hata kwa kazi yako. Wengine hata zile nyumba tunakaa, hata kama ni nyumba za kukodisha, omba Mungu hata kuhama kwako ujue mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko ndiko Mungu anapelekanaga na wewe hatua kwa hatua. Akikupeleka hatua kwa hatua, anaona mtu huyu wangu ni mtu ambaye anafanya maamuzi yote mazuri. Tuangalie watu kama akina nani? Akina Four Lepers. Four Lepers walifanya maamuzi mazuri ikaigiana na ya Mungu. Watu hawa kutoka hapo wakaitwa wabarikiwa. Ukumbuke walikuwa nje ya nchi ya lango, wametupwa nje. Lakini maamuzi yao walisimama wakasema, tutaingia katika huu mji, wakitaka kutuua tufe. Kwa sababu hata tungekaa hapa si tungekufa tu. Wapendwa, ni vizuri kujuaga, maana siku moja siku kuna ile mambo Mungu amepanga katika maisha yako. Kuna haja ya kufanyaga maamuzi yale mazuri. Wakati mwingine hatufanyi maamuzi mazuri, tunafanya maamuzi tukiongozwa na uoga. Na nimekuja kuwanenea kama kanisa la Bwana. Kuna mamlaka Bwana ametukabidhi, anataka tuingie nayo. Lakini hii mamlaka haitaki watu ambao watatanguliwa na uoga. Haitaki watu wako na wasiwasi. Inataka watu ambao watafanya maamuzi mazuri. Four lepers wakafanya mahesabu yao. Wakiwa hapo wakajua nchi yetu iko na njaa. Tukirudi kwa nchi yetu tutakufa. Wakafanya mahesabu ya mahali wako. Wakasema hata hapa tuko tukikaa tutakufa. Kwa hivyo afadhali tuingie kule, ona tungigekuira kuu ri, ona haha no tungikuiriire. Bwana Yesu asifiwe. Ngai endaga, Mungu anatakaga tufanye mahesabu hiyo. Ati unafanya mahesabu ambayo inakuonyesha hata nikipata mambo mabaya huko, hata hiyo unafanya ile maamuzi iko katika mawazo ya Mungu. Na Mungu akiona umefanya hiyo, utawala unapatiwa. Biblia inasema walipofanya maamuzi hayo, wakaingia katika muji, walikuta watu wa muji wote wametoroka, wakapokea vitu. Hii mambo ambayo Mungu anataka inakuwaga ni mambo ambayo inakuhitaji uwe risk taker. Watu wale Mungu anataka kuwapatia dominion, lazima uwe risk taker. Praise be to God. Lazima uwe kuna mambo ambayo utayafanya, sio kwa sababu yalikuwa mazuri sana ukiyafanya, lakini mengine hata yako na uchungu, lakini ni maamuzi umefanya. Uria kurithie guthie, Mwathani agocwo. Lakini ukiwa mtu ambaye unasema nitafanya hili jambo nikilinda hili, Nikifanya hivi hapa patakaa namna gani? Wewe hautaweza kufanyika ama hutaweza kupata ile dominion, kwa sababu kuna mambo hauyafanyi kwa sababu ndivyo Mungu anataka uyafanye. Mtu wa pili alifanya hii maamuzi ni mtu ambaye anaitwa Esther. Esther na yeye ameingiliwa sana na Mordekai. Amemwambia, wewe usiposimama kwa wakati kama huu na ufanye kile unatakiwa ufanye kwa wakati kama huu, wacha nikuambie, Mungu atatumania Israeli na atawaletea msaada kutoka njia ingine yoyote, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Esther akainuka akasema, sasa nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. If I perish, I perish. Praise be to God. Mimi nataka kuongelesha watu ambao Mungu anataka wawe risk takers, kwa sababu na wewe ukiwa risk taker, huko mbele kuna mambo ambayo umewekewa. Mwathani agocwo. Huko mbele kuna mambo ambayo utayapokea. Wakati ninaongea kuhusu mambo yale Mungu anatakaga tuwe risk taker, wakati umesikia Bwana amekwambia jambo, hata usitake kujua litatimia miaka ngapi, wewe tii. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii na uwe risk taker, kuna mambo ambayo Bwana atayatenda. Hiyo ni baadhi tu ya mambo ambayo Bwana aliweza kutenda, na mengine mengi nimeona Bwana akifanya, ambayo alifanya nifike mahali nikamwambia Bwana, umuthi uri Ngai ona ũngĩnjĩtia naki. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ona ũngĩnjĩtia naki, hakuna kitu siwezi nikakupatia. Maana nimekuja kuona kumbe Mungu anagojeaga tuwe risk takers, atuingishe katika maeneo. Wapendwa, kuna maeneo ambayo hauwezi ukaingia kama hutakuwa risk taker. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo hata kama Mungu atakunenea kukunenea kukunenea, kuna mambo hayatafanyika kama wewe na wewe hautasikia ile sauti Mungu anakunenea. Nayo hii sauti haisikikagi na mtu ako busy sana. Bwana Yesu asifiwe. Inasikika na mtu ambaye anakuwa na wakati wake na Bwana, ana concentrate, anakuwa pale akiwa connected na Roho Mtakatifu. Anaweza kukunenea ukiwa kwa biashara, anaweza kukunenea ukiwa katika barabara, unasikiliza katikati ya shughuli zako, umepatia Mungu a room ya kukaa nawe anakunenea. Mwathani agocwo. So ninataka kusema nini? Mungu anataka tuwe watu wa kumake good decisions na kufanya mambo yale ambayo anataka tuyafanye ili aweze kutupatia mamlaka haya. Hata katika taifa kama hili letu la Kenya, kuna mamlaka Mungu anaweza kutupatia kama kanisa. Mwathani agocwo. Unajua Roho wa Bwana amenena hapa, nikakumbuka vile Mungu amekuwa akininenea, akiniambia mamlaka ninayapatia kanisa. Kanisa liko wapi? Nikamwambia Bwana, wewe ulinena ukasema hata kanisa ama na ukasema hata mtu mmoja anaweza okoa taifa. Praise be to God. Elijah peke yake aliweza kusimamisha, aliweza kupigana vita, akamaliza manabii wote wa Baali, akasimamisha mbingu isilete mvua kwa sababu ya Bwana. Kwa hivyo kuna vile tunaweza kukaa tuaminiwe mamlaka hata ya taifa. Mwathani agocwo. Sio kuliaga tukisema serikali serikali, hata serikali inaweza lilia watu wa Mungu. Serikali inaweza simama iseme tunahitaji watu wa Mungu watatue hii kesi. Praise be to God. Maana serikali ya hapa iko chini ya serikali ya mbinguni. Mwathani agocwo. Ukiangalia katika neno la Bwana linasema kuna mahali mfalme alifika akashindwa na kutatua shida, na ile kesi ilikuwa katika nchi. Akauliza Elisha ako wapi na ndiye nabii. Akasema kama Elisha hata nena jambo nitamka. By the way, serikali ya hapa inajuaga tu kukata kichwa. Mwathani agocwo. Nayo serikali ya mbinguni inajua kutatua hali. Praise be to God. Wapendwa, alikuwa amesimama akasema atakatwa kichwa nabii kama hata nena. Maana aliuliza, mimi sasa nitafanyaje? Mnaniletea hii mambo nifanyeje? Ameambiwa wamama wawili wamekula mtoto kwa sababu ya njaa. Ameambiwa wanakula mafi ya nini? Ya jiwa. Praise be to God. Wamama wanakula vichwa za punda. Amefika mahali mfalme ameuliza, leo nie jeke atia? Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumefika kama taifa, tumefika hapo sasa. Na ndio Mungu ako na uchungu sana, anataka kanisa lake liamuke. Wakristo tufunguliwe, tuinuke, tushikamane na mawazo ya Bwana, tuokoe taifa. Mwathani agocwo. Unajua mimi kuna maono moja Mungu alinileteaga na alinionyesha kanisa lisiposimama tutafinyiliwa mahali kwa kakona. Lakini ninashukuru Bwana maana ninajua ushindi uko upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile vita nikaona vile tumeipigana. Na nikaona, maana nilikuwa naona ati ni mimi niko katika hiyo vita kuipigana. Nikaona vile nimeipigana mpaka nikaona ni kweli wazee wale walisikia vibaya sana, lakini ushindi tulipokea. Praise be to God. Wapendwa, wakati Mungu anatunenea, wacheni mawazo yetu igeuke. Tugeuzwe mawazo yetu, iingiane na mawazo ya Bwana. Tuwaze kama vile Mungu anataka. Tuonyeshwe mambo yale Mungu anataka. Tufanye kile Mungu anataka. Tuokoe mambo yale Mungu anataka. Lazima tuwe risk takers. Praise be to God.
Na hapo ndipo tunafikaga sasa, unakuta ya kwamba wakati mwingine usiishi sasa maisha kwa ajili yako, ishi kwa ajili ya Bwana, ishi kwa ajili ya Bwana. Ukiishi kwa ajili ya Bwana hautafanya ile mambo iko katika mawazo yako. Mimi nikiwa Pastor Agnes sitasema ati nitanunua ploti nijenge ndio inifaidi mimi. Mwathani agocwo. Nitafanya kile kitaletea Mungu utukufu. Praise be to God. Fanya kile kinaweza letea Mungu utukufu. Fanya mambo yale ambayo hata kama ni hiyo kazi uko nayo, wacha hiyo kazi iletee Mungu utukufu. Mwathani agocwo. Ukiwa mtu wa aina hiyo, kuna mamlaka Mungu atakukabidhi. Kuna mambo utawala. Wengine wetu tunahitaji tu kufunguliwa tu kamlango kadogo tu tukafunguke hivi. Maana ni mahali padogo tu pamebakia. Tupokee mamlaka ile Mungu anataka. Tuweze kutawala mambo yale Mungu anataka. Na tunapoyatawala, kuna kilio hautalia tena. Praise be to God. Sijui kama kanisa tuko tayari kupokea mamlaka ya Bwana. Sijui kama tuko tayari tupokee kile Mungu anataka tupokee. Sijui kama wewe uko tayari kushikamana na mawazo ya Bwana. Geukia huyo mwingine mwambie usijipende. Mpende Bwana. Ukipenda Bwana kuna mambo unajua wakati mwingine tunakosaga kufanya mambo ile Mungu anataka juu tunajipenda. Mimi nikiwa Pastor Agnes nasema sasa mimi hiyo mambo sitaogopa nisikufe. Kwani kuna mtu ataishi akikufa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga hakuna mtu ataanzia kukufa asubuhi ati atamalizia jioni. By the way, kukufa ni a second. Praise be to God. Kwa hivyo kile Mungu anataka ufanye, fanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuzuiliwa na mambo, wacha kuzuiliwa na hali. Ati sasa mimi nikifanya hivi sasa na ndio Mungu anataka ufanye. Kuna mambo Mungu anataka tufanye maamuzi. Kuna mambo Mungu anataka uweze kujielewa. Uelewe wewe ni mtu wa aina gani. Nimeongea sana kuhusu hii topic. Maana Mungu anataka ndio vita zako zote zipiganwe. Haziwezi zikapiganwa kama wewe haujielewi ni mtu wa aina gani. Mwathani agocwo. Kuna mtu ako hapo alitumwa katika ndoa. Ndoa ile umetumwa katika hiyo familia ni wewe utaleta ukombozi. Sasa shida ni haujawahi elewa ulipelekwa kwa hiyo familia ukawakomboe. Na wewe uko pale kwa sababu kuna mishahara inakuja, uturaga ugaga mother in law vile ameniingilia. Bwana Yesu asifiwe. Unaishiki ukisema sister in law, brother in law, watu vile wameniingilia. Kumbe wewe unakaa hana lakini haujielewi. Wapendwa, tukijielewa mamlaka tutakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukielewa ile mito Mungu ameweka ndani yetu, mamlaka tutapokea. Mamlaka tutayapokea. Na Mungu hivyo ndivyo anataka kwa sababu ameachilia hiyo mamlaka. Ni sisi amegojea tuyapokee. Sijui kama uko tayari kupokea mamlaka ambayo Bwana alikupatia. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana wĩ ready. Sijui kama uko ready kupokea ile mamlaka Bwana amekukabidhi. Sijui kama unajua tayari mamlaka iko mikononi mwako. Utawala Bwana ameukabidhi mikononi mwako. Kuna mambo unaweza kunyamazisha na yaweze kunyamaza. Kuna hali Bwana anataka uweze kuzinenea na zitii. Praise be to God. Wapendwa, kama kuna ombi nimekuwa nikiomba Bwana, ni Mungu atufungue macho ya kiroho. Mungu atufungue macho kama kanisa lake. Maana Roho Mtakatifu ako na machozi. Mwimbaji wa wimbo akasema, Roho Mutheru ari na maithori. Mwathani agocwo. Kwa sababu ya nini? Anatafuta watu ambao watajielewa, watu ambao watasimama, watu ambao wataelewa ni nini nazunguka katika ulimwengu wa roho. Wakielewa ni nini nazunguka, hawatatishwa na ile mambo wanaona na macho. Watakuwa wakielewa kile kinaendelea kule. Kwa sababu ya hiyo watasimama kumfurahia Bwana. James chapter 1. Hebu twende hapo ndio tumalize na hiyo sasa. James chapter 1. Mungu anataka kutufikisha katika hii level. Na hii neno Bwana amelirudia sana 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 sana. Nafikiria pamoja na kuomba sana, pamoja na kuwa watu wazuri wa Mungu, Mungu anataka sasa tuingie. Kuna mlango hatujawahi fungua, tuingie. Tuingie mlango huo ambao ni wa kutaka kujua mimi Mungu ni nani, unaniitaga nani, jina langu ni gani? Je, mtu wa Mungu Danieli alipojielewa hivi, alisema mimi hata jina langu lisibadilishwe. Na kwa sababu ya hiyo akaweza kuingia na kufanya mambo kama vile Mungu alikuwa amemwahidia. Praise be to God. Biblia inasema James 1 chapter verse 2. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Kwa hivyo anasema ya kwamba tuhesabu yote kuwa ni furaha. Mungu anataka kanisa lifike hapo sasa. Tuhesabu mambo yote kuwa ni furaha. Tuelewe mamlaka tumepatiwa. Ndimi zetu zitayarishwe. Tunaweza nenea kitu.
na kikaweza kutii. Praise be to God. Tunaweza kuongea mambo na mambo yale yakaweza kufanyika. Ndimi zetu zirudishiwe that power, hiyo nguvu ya kunena mambo na inatimia. Sio ndimi tu, macho yetu yakabidhiwe power. Tunaweza kuona kitu ukakiona na kikakuja kwa njia yako. Mwathani agocwo. Power ile watu wa Mungu wameondolewa, hiyo ndio Bwana anataka kurejesha. Na ndiposa Bwana anasema ametukabidhi utawala, ametukabidhi utawala. Akasema katika Genesis chapter 1 verse 26 ya kwamba ametupatia utawala huu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Hebu angalia, anarudia, akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Verse 28, Mungu akawabarikia. Kwa hivyo tayari hata baraka za Mungu tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuko under curse, tumebarikiwa. Mwathani agocwo. Nyimbo zingine tunaibaga za kusema mimi sasa nikalaaniwa, mimi. Unapoingia kwa Mungu vizuri na miguu yote miwili, utahesabiwa kuwa mmoja wa waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kama Sunday nilikuwa nahubiri kule nyumbani, nilikuwa nawaongelesha kuhusu kudeal na misingi, foundations. Na nikawaambia ya kwamba foundations zile huwa tunatakiwa kudeal nazo huwa zinatakikana tu wewe uingiane na Mungu kikamilifu. Haijalishi umetoka kwa foundation zinakaa namna gani, unaweza kuzinyamazisha so long as wewe utaingia ndani ya Bwana na uingie ndani ya Mungu kikamilifu. Usigawanyike, usiwe mtu wa upande moja kwa Mungu na Mungu mwingine nje. Usiwe mtu wa kupendaga Mungu saa zile kuna mabaya ndio unamkaribia, mazuri ikikuja unaondoka. By the way, mnajua kuna watu wako hivyo. Wanapatikana kwa madhabahu wakati wanasema huyu pastor niombee, nimefutwa kazi, sina kazi, niombee, nimefukuzwa, niombee. Lakini akienda abarikiwe hutamuona tena. Mwathani agocwo. Tena mtakutana na yeye baada ya miaka 3 akikuja kukwambia asante. Sasa saa hiyo ndio anakumbuka kushukuru, na ni shukurani tena za shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakwambia, woi pastor, nilipokuja tuliomba na wewe kama 3 years ago na ukaniombea nikapata kazi. Lakini nimekuja tena maana nayo hiyo imeisha, sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona ni shukurani sasa za shida. Hangekuja kama hiyo shida ingepatikana. Wapendwa, Mungu anapo acha niache kuingia huko sana. Mungu anapotutazama hivyo, unakuta hata ukimulilia hawezi akakubariki. Si anajua wewe ni aina gani? Wakati umeombewa kazi imepatikana, haurudiki kusema na tushukuru Bwana aliyenipatia hii, ndio tuweke ulinzi kazi hiyo isiondolewe. Sasa unaenda na unaenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati itaenda ishambuliwe huko, na ndio naona hata Yesu wakati aliombea watu 10, mmoja akarudi, aliuliza wengine 9 wako wapi? Si alimwambia hii, alimwambia wewe umekuwa whole. Kumaanisha amemwekea ulinzi ya kwamba wewe sasa magonjwa hiyo itakuingilia tena. Kwa hivyo ni kumaanisha wale kulikuwa na uwezekano waingiliwe tena. Praise be to God. Hivyo ndivyo watu wengi wa Mungu wanakaaga. Na kwa sababu ya hiyo sasa tunakuta badala tukae ndani ya wokovu tukiitwa wabarikiwa, baraka zile tunazikosa. Anasema akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mamlaka yale tumekabidhiwa wapendwa ni mengi. Mwathani agocwo. Si tukae vizuri kwa Bwana tuyapokee. Si tukae vizuri kwa Bwana tutawale. Praise be to God. Tukae vizuri kwa Bwana ukule vitu zile Bwana amekuahidia. Wewe unahitajika kuwa mtu ambaye hata unaweza angalia hewa kama hivi vile nilisema. Unaiambia wewe hewa, ndio tunasikia umekuja na corona, lakini mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia umekuja na maugonjwa haya na haya, lakini sio kwangu. Praise be to God. Inakuona inapitia huko ikiendaga. Kwa sababu ya nini? Umeshikamana na Bwana, umepatiwa utawala, unatawala chochote kinachotambaa na kilicho nje juu ya anga. Bwana Yesu asifiwe. No kinya twitikire gucokerio mamlaka maitu andu a Ngai. Lazima tukubali. Na sisi ni kukaa vizuri na Bwana. Be faithful to God with your tithes. Praise be to God. Kuwa mwaminifu kwa Bwana. Akikwambia ninakuhitaji katika maombi, amuka, jinyime huo usingizi. Wacha kusema mimi naendaga kazi narudi nimechoka. Choka, lakini uende ufanye kile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio kuaminika na kufanya Bwana akuaminie mambo. Maana kuna mambo unayafanya sio kwa faida yako, ni kwa faida ya Kristo. Kwa sababu ya hiyo anaanza kutimiza mambo yale alikuahidi. Anasema tazama nimewapa. Mungu akasema tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula zenu. Si unaona kuna mambo tunafaa kuitisha? Ametupatia kila mche, ametupatia kila mti ambao unazaa. Kwa hivyo ni right yako kukula vizuri na kukaa vizuri. Praise be to God. Ni right yako kuwa unafanya mambo yale Mungu anataka. Na wakati hakuna mambo hayo, nataka kusema nini? Wakati hauna mambo hayo, hautakaa katika malalamiko ati ukiuliza Bwana kwa nini na vile ninakupenda. Unatakiwa wakati ambao unapitia hali, hata hizo hali unazielewa ni kwa nini unapitia. Mwathani agocwo. Maana vile umetembea na Bwana, amekutayarisha, amekuandaa, anakuambia mtoto wangu, kuna sehemu ya kipindi utapitia katika wakati wa ukavu, lakini usiogope, nitakuwa na wewe. Kwa sababu ya hiyo, wakati huo wa ukavu unafika, unaona kama wewe sasa utainama moyo, utaona kama utaomba Mungu ukimuulizaga kwa nini umeniachilia, hauta, kwa sababu unaelewa. Na ndio tunaona hata Yesu wakati alikuwa anaenda kuomba hivyo kikombe kiondolewe, alipokumbuka tu nimetumwa hapa niweze kumaliza hii mission, alimwambia Bwana, nipe nguvu nikunywe hii kikombe nimalize. Praise be to God. Wapendwa, Mungu anataka tufike hapo. Usiwe yule mtu ambaye wakati umefinywa kazi yako ni kulalamikia Mungu. Tutasukuma Mungu kwa kakona pale. Tutanyima Mungu nafasi ya kututetea. Wapendwa, Mungu anataka watu ambao ni mighty men, watu ambao wako na ujasiri, mtu ambaye anaweza kusimama aseme kama wale watu walikuwa na Daudi. Napenda sana hao wazee. Waliposikia tu Daudi hata hajawatuma, alisema natamani kukunywa tu maji ya kamuto fulani. Wazee wawili ambao walikuwa magiant hapo wakainuka bio, wakapita kwenye kambi ya maadui, tota maji wakaletea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi alitazama ile maji, alisema hii siwezi kunywa, hii sitakunywa. Akaimwaga kwa madhabahu ya Bwana. Akasema nini? Akasema maana hii nikikunywa ni kama kukunywa uhai wa watu. Watu hawa wangepita huko kwa maadui wawaue, si ni damu yao ingemwagika? Akasema vile wamerisk hii maji, hata mimi siko wadhi kuikunywa. Akaimwaga kwa madhabahu. Maana aliona watu wale ni marisk taker, hawana kuogopa, hawajali. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanampenda Daudi na walikuwa wamefundishwa kuwa risk takers. So na sisi tukiwa watu wa Mungu, kuna mambo Mungu anataka tuwe risk takers. Uoga wa kijamii uondoke, uoga wa maisha uondoke. Hiyo maroho inakunyemeleaga ikikwambiaga utakufa, lazima uikanushe na uiambie wewe haukufi. Bwana Yesu asifiwe. Sio maroho ikiwa ndani yako itakutawala, ni wewe utaitawala. Hiyo magonjwa inakujaga ikule pesa zako imalize. Wina hinya wa kutangatha mbia ciakwa itikurĩo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Lakini na wewe ukitangaza hivyo, nikwambie lazima uwe mwaminifu kwa Bwana. Kwa Bwana kuwe kuna rekodi na kutetea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaonaga hiyo tithe tunatoaga, Mungu anasema ametuwekea ulinzi. Hiyo ndio inafaa kuwa inamulika kule kwa Mungu. Anaambiwa huyu lazima tumwekee ulinzi. Alikuwa ameatakiwa na ni faithful sana kwa mali zake na vitu zake. Huyu haendi. Praise be to God. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, ukiwa risk taker, mtu wa kusikiliza Mungu na kutenda. Na unapotenda usitende tena urudie. Mwathani agocwo. Si unafanya mambo alafu unasema wakati sasa kumekuwa na shida tena unasema na mimi sasa nitarudia hiyo kitu. Ni vizuri kuwa mtu ambaye anafanya maamuzi mazuri. Ukiyafanya kuna mambo ambayo Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuenende mbele za Bwana tujiombe. Tumwambie Bwana tunataka kuwa watu ambao watafanya maamuzi yanayofaa, kwa sababu Bwana umetuahidi ya kwamba umetubariki. Alitubariki, alibariki watu hao kabla hata watoke hapo. Alikuwa amewabariki. Mungu ametubariki. Mikono yako ndugu imebarikiwa. Mikono yako dada imebarikiwa. Na wakati Bwana anatubariki, anatubariki ili tuweze kupokea mazao, tuweze kupokea vitu ambazo ametuahidi. Ambia Bwana, nitatembea na wewe kwa uaminifu. Nitakufuata Bwana katika uaminifu. Shakata raboza.
Reka maganda reka bashaka yanda, jiombee dakika moja. Utawala tumekabidhiwa, mambo yale tunaliliaga Bwana. Ndio sababu kila wakati akitunenea anasema ametupea, maana alitukabidhi na akatubarikia. Ni kazi yetu sasa kufuatilia mawazo ya Bwana. Ambia Bwana, mimi umenipa utawala. Rakata raboshe reka maganda rimazaka. Kuna mambo Bwana amekupatia utawala, dominion. Reka mashekete reka mazaka yanda raboshe.